Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Makofi mengi basi kwa ajili ya jeshi kubwa. Niombe mchungaji na mama mchungaji mfike hapa mbele. Wamama hawa wana kitu ambacho wanataka kufanya. Kanisa, makofi na vigelegele hata vya kukopa. Panda, msimame hapo chini mbele. Msimame kwa hapo chini ili baadaye mtakuwa mnapita kwa baadaye kumpa mkono mchungaji na mama mchungaji. Kwa sasa mpange mstari mmoja hapo chini, wale ambao hamjapanda juu hapa mbele, ili wachukua picha waweze kupata matukio. Na niombe mwenyekiti ufike useme kwa kile ambacho mnafanya, mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni jeshi kubwa, tunamshukuru Mungu. Wamama UWW mnaotuona hapa, tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufanya hiki leo. Tulitamani, imekuwa muda, lakini tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho ametuwezesha kufanya kwa ajili ya nyumba ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa mbele yetu tulitamani kuweka alama na sisi ili kwamba mchungaji akikaa basi anakumbuka wamama wa Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshangilie Mungu wanawake.
Amen.
Tuna meza na viti vyenye thamani ya shilingi 900,000, lakini ndani ya bahasha pia kuna shilingi 105,000 ambayo inajumlisha jumla ya shilingi 1,500,000. Mungu awabariki wanawake.
Amen. Barikiwe sana.
Mungu awabariki wa baba kwa kutuwezesha wamama. Mungu awabariki sana. Tunafurahia mchango wenu na ndio maana tumeweza kufanya hiki. Naomba tujipigie makofi mengi. Naomba niseme hii meza pamoja na viti vimeandaliwa na fundi ambaye yumo ndani ya kanisa hili. Namuomba asimame hata apunge mkono fundi Kurwa. Mungu ambariki baba huyu, tulimsumbua kwa kweli. Nafikiri siku ya kwanza tulipokwama niliwaambia wamama nilijisikia huzuni, lakini ametuvumilia na mpaka leo vimekamilika. Mungu akubariki mchungaji, naomba upokee meza hii pamoja na viti. Mungu awabariki sana. Amen.
Iyo le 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 ya ya ya. Na tusimame,
Tufanye kazi, kanisa lake lisonge mbele, kanisa lake likabarikiwe na watu wote
kanisa lake
Sema kidogo.
wakainuliwe.
Tuvipokee, si ndio jamani? Na siku ya kwanza nitakuwa namlisha mke wangu. Sinakaa vizuri. Wamama, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu, nalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya wamama hawa Ambao wameibariki familia yangu. Ninapokea meza hii na viti hivi kwa moyo uliokunjuka kabisa wa shukrani. Natamka baraka yako juu ya wamama hawa, wazidishie pale walipotoa, jibu mahitaji yao, waonekanie wanapokuita Mfalme. Ninakutukuza Mungu mwenye nguvu, Baba uliyetukuka, maana ni Mungu unayejibu, ni Mungu unayetenda. Bariki hata fundi ambaye amefanya kazi hii nzuri. Mungu nakushukuru sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na wote tuseme amen.
Mungu awabariki wamama pale mlipotoa, Mungu akapate kuwazidishia.
Amen. Jamani, makofi mengi kwa ajili yao ya wamama hawa. Ongeza tena makofi kama umebarikiwa kwa kile ambacho wamefanya.
Sisi wanawake kuifanya kazi yake. Yatupasa kujitambua sisi wanawake, tujitoe kwa bidii. Mungu wetu yo, Mungu ametuamini sisi wanawake kuifanya kazi yake. Yatupasa kujitambua sisi wanawake, tujitoe kwa bidii kufanya kazi. Mungu ametuamini sisi, Mungu ametuamini sisi wanawake kuifanya kazi yake. Yatupasa kujitambua, yatupasa kujitambua sisi wanawake, tujitoe kwa bidii. Mungu ametuamini sisi wanawake kuifanya kazi yake. Yatupasa kujitambua sisi wanawake, tujitoe kwa bidii kufanya kazi.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumuimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.